12. Kama nikipata msomaji na mic pia vizuri zaidi. Amen. Mwambie leo tunatoka na kutoka, na tunatokea hapo hapo walikotokea wana wa Israeli. Mwambie na tunatokea hapo hapo wana wa Israeli walikotokea, hapo hapo ambapo palikuwa hapana njia, njia leo lazima itokee. Mbona humwangalii jirani yako? Yaani unajua wewe ndiye mhubiri, kwa hiyo unapomwambia na wewe ndio unamsaidia kumfungua. Kwa hiyo kila mtu amwambie, sema amina, basi ujue tumefika.
Amen. Amen. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona.
Unaosema Bwana anaongea na watu waliofika mwisho wa mipango yao, mwisho wa akili zao, mwisho wa nguvu zao, mwisho wa maarifa yao, mwisho wa silaha zao. Wakiangalia nyuma hapana pa kutokea, wakiangalia mbele kuna bahari, nyuma kuna majeshi ya Farao, mbele kuna bahari, hakuna mahali pa kupita. Akili zikakosa maarifa ya kutenda lolote, kilichobaki ni kulia na kumlaumu Musa. Lakini Mungu anasema pana njia. Mungu anaona kuna njia. Watu macho yao hawaoni njia. Hapo walipopata njia, hata sisi tunayo njia hapo ambapo wewe umekaa. Hapo ulipofikia, akili zimeishia mwisho, zimefikia mwisho, maarifa yamefikia mwisho, senti yako ya mwisho imefikia ndio mwisho. Nataka nikuambie, hapo ndipo Mungu anataka kuanzia. Hapo ndipo Mungu anataka kukutokea. Hapo ndipo Mungu anakupa mlango wa wewe kutokea. Sio kama unanielewa vizuri. Nataka kukuambia ya kwamba Mungu anataka kumpigania mtu ambaye amefika mwisho wa maarifa yake, mwisho wa elimu yake, mwisho wa nguvu zake, mwisho wa silaha zake, mwisho wa fedha yake. Hapo ndipo Mungu anataka ajitukuze. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Ngoja nikwambie. Yaani wiki hii sijui kuna kitu gani, lakini kuna kitu. Sina maswali mengi kwamba kuna kitu gani. Mimi najua kuna kitu. Jana nilikuwa naongea tu na mtu kawaida, lakini akanishirikisha, akaniambia hivi, nina ndoto nimeota. Sio mshirika wa kanisa hili, ni mtumishi, lakini sio wa kanisa hili. Akaniambia nimeota nimepanda kwenye mti mrefu, alafu nikiangalia huku ni maporomoko, ni hatari, nikidondoka nimekwisha. Namna ya kushuka sina namna. Nikafika mwisho, nikaita watu waje wanisaidie. Sasa kama wewe mwenyewe akili zimeshindwa, au watu kweli wana akili za zaidi ya wewe wakutoe? Anasema wale watu wakafika mpaka chini ya mti, na wao wakamwambia hivi, mbona namna ya kukushusha hapo tunashindwa? Alafu aliposhusha macho namna hii, yani palikuwa hivi, yani mtu yuko kwenye mti mrefu wenye hatari, alafu ameshaita na watu wa kumsaidia, alafu wao wakashindwa, akajumlisha na akili zake zimeshindwa, akapata jumla ni kushindwa kuliko tokea kushindwa. Alafu akaangalia chini namna hii, Namna yoyote ile, iwe ndani ya familia, ndani ya shirika, ndani ya taasisi, ndani ya ajira yako, ndani ya familia au ndani ya kanisa au mahali popote pale, lazima utapanda juu. Utajikuta tu umeenda juu. Pili, usiumize akili zako kutafuta msaada ya watu. Maana umeona watu wamefika lakini hawakusaidia kitu chochote. Msaada ulikuwa kwako wewe, kutoka kwa Mungu wako wewe, kumtumainia na kuthubutu kufanya jambo. Kuthubutu sio kubaki tu unaangalia urefu. Shusha mguu, thubutu uone urefu ukoje. Ndipo akasema la. Ni mtu wa leo akasema, Mungu, hivi wewe hauoni mbele kuna maji? Sasa unaniambiaje nisonge mbele? Na watu akili zao zimesharudi wapi? Misri. Watu ni rahisi kukumbuka vyakula walivyokula, lakini sio muujiza Mungu aliyofanya. Ndio maana nakwambia andikaga mahali. Mimi naipenda familia moja, miujiza ambayo imefanyika utaikuta imebandikwa ukutani, vyumbani, kwenye korido. Ukienda mpaka bafuni wewe utaikuta hiyo miujiza ambayo Mungu ametenda. Kwa hiyo ili asisahau, akienda bafuni ipo. Kama sio ameandika damu ya Yesu, basi atakuwa ameandika Mungu alinitendea jambo fulani tarehe fulani mwaka fulani. Kwa hiyo hawezi kusahau huyo, hata akilala, yani hata imetokea ajali akazimia, atakuwa anaikiri kwenye kuzimia, na huko huko Mungu atamfufua. Mungu ni wa ajabu sana, anataka kuona wewe umehifadhi nini kwenye ufahamu wako. Maana vilivyo kwenye ufahamu ndio vinavyotoka kwenye moyo. Awazavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Kama hujawekeza huku, nafsi haipokei kitu, haiwekezi kitu. Mungu akusaidie sana. Songa mbele, waambie watu wasonge mbele, waambie watu wasonge mbele. Leo naliambia kanisa songa. Haleluya. Kabisa. Kwa sababu tunaangalia tunaona jinsi ambavyo baada andiko linasema baada ya malaika kufanya hiyo kazi, yule yule malaika aliyekuwa amechomoa matairi ndio huyo huyo alikwenda akawashawishi, ingieni mwafuatilie. Walipoingia ndio mwisho wao. Na huyo malaika, unafikiria huyo malaika alikuwa wa shetani au alikuwa malaika kutoka kwa Bwana? Watu hawaelewi. Alitoka wapi eti? Kwa Bwana. Na mimi ni wa kwa nani? Na nikitamka ikatokea, nani amefanya? Hebu tujipigie makofi, maana sihitaji, naona sihitaji hata kuendelea kuhubiri kwa sababu kila kitu mnafahamu. Amen. Pokea njia kwa jina la Yesu. Pokea njia ya kutokea kwa jina la Yesu. Pale ambapo hapana njia, leo ikatokee njia. Pale ambapo unaona kila kitu kimefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaenda kuanza na wewe. Pokea neema na msaada wa Roho Mtakatifu. Pokea neema na nguvu za Mungu. Pokea neema na jina la Yesu likakumbushe hapo ambapo umefikia mwisho, hapo ndipo Mungu anaenda kukutoa. Kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema. Simama juu na Mungu akubariki.